Campaigns in Nyeri County have kicked off on high gear for the first time since it was announced that there would be presidential re-election. Members of parliament from Nyeri County was jointly seen together during the launch of the campaigns. The governor, deputy, senator and women rep were all present at the official launch. The leaders traveled all the six constituencies of Nyeri County, that's Othaya, Mukurweini, Nyeri Town, Kieni, Mathira and Tetu.
Shida ambayo tuko nayo saa hii ni kugojea siku ya uchaguzi. Tufanye uchaguzi tarehe 26. Atakayeibuka kama mshindi ndiye atakuwa anatangazwa kama rais wa Jamhuri ya Kenya. Na sisi kama wabunge tumeenda kule bungeni, kazi yetu ile mnatulipa ni kuenda kutengeneza sheria. Kama kuna sheria inataka kubadilishwa kama vile tulifanya juzi, ni tuende tutengeneze sheria ambayo itatumiwa na kila mtu wa taifa hili letu la Kenya.
Na wanalalamika ati ya kwamba sisi tuko wengi. Iko makosa watu kuwa wengi? Sisi ni wengi na tutapitisha sheria ile mnataka. Na sababu ya kubadilisha hii sheria ni kwa sababu walitubia uchaguzi. Sisi tulipiga kura tukifikiria sisi ni Wakristo, mambo yote iko sawa sawa, tukaenda kukula chupa moja mbili tukisherekea, tukaibiwa uchaguzi. Wakati hii tutachunga kura zetu, na sisi wenyewe kama wabunge ndio tutakuwa ma chief agent, na sisi ndio tutaweka sahihi kura ya Rais Uhuru Kenyatta.